Hiyo ikifikia baadhi ya wanamume akipata mshahara mwisho wa mwezi, pesa zote anapeleka kwa mke, pesa zote mke ndio anaweka. Hata mama yake mzazi akitaka 500, shilingi 500, shilingi 200, nasema ngoja kwanza nikamuulize mke wangu, akikubali ndio nitakupa. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Nikiwa kuwakumbusha dada zetu, shangazi zetu na mama zetu kwamba mapenzi hayatengenezwi na dawa. Mapenzi ni vitendo ndugu zangu katika imani, vitendo. Na ndio maana wanachuoni wanaandika mambo mbalimbali kwamba kuna mlango unaitwa sihrul halal, mambo ya halali ambayo mwanamke wa Kiislamu au mwanamke kwa ujumla anaruhusiwa kumfanyia mumewe. Lakini badala yake baadhi ya wanawake wa zama tulizonazo wanaona njia ya mkato ni kutengeneza dawa, na asilimia kubwa zinakuwa ni dawa ambazo ni za haramu, ili mwanamke ndiye awe topu ndani ya nyumba, na anajinadi kwa wenzake kwamba ndugu yenu nimekwisha mdhibiti. Na ukiangalia ni kweli, mtoto wa mjomba, mtoto wa kaka akitaka pesa ya shule kusema ngoja nikamuulize mke wangu kwanza, akikubali ndio nitatoa, akikataa kwa kweli sitokuwa na la kusema. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo sita ambayo Imamu al-Ghazali rahimahullah ametoa tambihi. Ukiyaona kwa mtu hujaoa, basi jiepushe na huyu mwanamke, tafuta mwanamke mwingine. Mke wako akiwa na haya mambo, umekwisha tumia njia za nasaha ikashindana, hamna njia, mpe talaka. Na sio haramu Muislamu kutoa talaka, kama tulivyotangulia kusema ni jambo la kisheria, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa talaka, na vile vile masahaba radhiallahu anhum wametoa talaka, na wema waliotangulia vile vile wametoa talaka. Ili mradi mwanamke akenda kinyume na sheria, mwanamke akenda kinyume na sheria, mwanamume ipo huru na wala halaumiwi na sheria. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tambihi kuhusiana na haya mambo sita, ndugu zangu katika imani, kwa upande wa wakina mama. Na kwa kweli baadhi ya wanawake wa zama tulizonazo wengi wana sifa ambazo tumezitaja, hasa ukiangalia Afrika kwa kweli unaambiwa kwamba mke wa fulani kwa kweli ni mchoyo, ni mchoyo. Yaani hata kama ukiwa na njaa usili kwake, na ukila siku moja tu basi maneno yataenea mtaani. Unakaona kale kajamaa jana kalikula nyumbani kale, asha ilikuwa ni nyumbani, kaliniambia kana njaa, kwa hiyo nikakaandalia asha. Maneno yanaenea mtaani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa kweli inatakiwa tujitahidi na vile vile kuwapa nasaha dada zetu, mama zetu, wajiepushe na hizi sifa ambazo tumezitaja. Na mwanamke wakati wote kuwa mbele ya kioo, ye kazi yake ni kujipodoa tu. Mume akimwambia niletee maji ya kunywa, anasema hapana, nimekwisha jipodoa, nimekwisha paka ina, kwa hiyo kushika maji tena hapana, nitajichafua. Baba fulani, nenda tu peke yako kachukue maji, kwani kuna tatizo? Sio sifa za wanawake wema. Na miongoni mwa sababu za wanawake kuingia peponi ni wale wanawake ambao wanawatii waume zao. Na ile amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Baadhi ya maswahaba kutoka katika miji tofauti katika miji ya Madina, walipoingia katika mji wa Madina wakataka kuwa wanambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono pamoja na miguu, akiwemo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Sema, ya Rasulullah, tumetoka nje ya mji wa Madina, tumewaona makafiri, waumini wao wanawabusu mikono na miguu. Ya Rasulullah, wewe una haki zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba kwa kweli mimi sina haki zaidi ya mtu kuinama ili anibusu miguu. Hii ni namna fulani ya ibada, ni namna fulani ya sijida. Akasema, walau kuntu amura ahadan an yasjuda li ahadi la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, kama ningelipewa amri ya kumwambia yeyote amuinamie mwenzake au amsujudie mwenzake, ningelimwamrisha mwanamke awe na tabia ya kuinama kwa ajili ya mume wake, kutokana na haki ya mume juu ya mke. Katika hadithi nyingine kwamba mume anapokuwa na maradhi, halafu yale maradhi yakatoa usaha, mke akachukua ulimi wake akaanza kutoa ule usaha kwa ulimi mpaka usaha ukamalizika, bado hajatekeleza haki ya mume. Lakini wapo wapi wanawake ambao wanawatii waume zao, ndugu zangu katika imani? Afrika unakuta wengi wanaenda kwenye makamati, vijiweni, sehemu za story, mtu anapiga story, baada ya alfajiri mtu arejee nyumbani, anaenda anaongea na jamaa, anajua akirejea nyumbani itakuwa ni matatizo tu, atagombana na mke wake, hamna raha. Anakaa huko mpaka baada ya dhuhuri ndo anarudi. Akimaliza kula analala, akimaliza kulala anaondoka. Baada ya asri harejei tena mpaka baada ya isha. Mtu hana raha nyumbani kwake. Akiingia mke anakuwa ni sheitani, hampi raha. Mume anaingia, wala mke aseme mume wangu karibu, hamna. Wala kumuuliza mume wangu umetokea wapi, mume wangu habari za kazini, hamna. Na mume akiingia wala salamu hamna nyumbani, salamu alaikum hamna. Mume anaingia amenuna, ile kazi yake ni kuuliza chakula bado, chakula tayari, wala haulizi mmesha sali wala nini, hamna. Sasa unakuta nyumba za Waislamu yani ni matatizo, ndugu zangu katika imani. Sasa inatakiwa hii hali itibiwe, ndugu zangu katika imani, kwa tabia iliyokuwa nzuri. Na tabia bora ni kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio full stop. Angalia namna gani alivyokuwa akiishi na wake zake. Angalia maswahaba namna walivyoiga kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta matatizo yalikuwa ni machache zama zao. Ndio maana akasema Imam Malik rahimahullah, namna alivyokuwa akiishi na mke wake Ummu Abdullah, akasema ya kwamba baada ya Imam Malik kufiwa na mke wake kafa, wamezika kabla ya dhuhuri. Alafu baada ya alasiri Imam Malik anatafuta mke mwingine aoe. Anasema ya kwamba haipendezi Imam Malik kulala bila kuwa na mke. Kutokana na wema aliyokuwa nao Ummu Abdullah, anataka afanye iwa, amtafute mwanamke mwingine, huenda akawa na sifa kama zile. Lakini wewe ukifiwa na mke leo, alafu kesho uanze harakati za kutafuta mke mwingine kuoa, maneno mengi atasemwa. Usimwambia yeye ndo kamuua mke wake. Na zama tulizonazo useme kuua, sema kamtoa kafara.
Mapenzi yanakuwa ni madogo, ndugu zangu katika imani. Na hata mfano ikitokea talaka, angalia baadhi ya Waislamu namna wanavyotoa talaka kwa wake zao. Mtu kabla ya kutoa talaka ni lazima ampige mke wake kipigo cha mbwa. Anampiga, anahakikisha kwamba amevunja mbavu, amevunja mkono, jicho moja limeharibika, ndio anatoa talaka. Nguo zake ametupa nje, begi nje, na talaka inafuata. Uislamu unakunja ngumi, unaizungusha, unampiga mke. Muislamu apiga teke mke wako, utafikiri ni mazoezi ya karate. Haifai. Na tatizo wanawake wengine wanakuwa ni majeuri. Ukimpiga ngumi na yeye anakupiga kofi. Sasa hapo mwanamke hasira zinapanda sasa. Kwa kweli ndugu zangu katika imani, inatakiwa tujiangalie maisha ya ndoa kwa ujumla. Almuashara, mume na mke inatakiwa wakae, halafu kila mmoja aangalie ni jambo gani ambalo mwenzangu hapendi ili ajiepushe nalo, ni mambo gani ambayo ni sababu ya kutokea talaka, ili kila mmoja hasa mwanamke ajiepushe na haya mambo yasitokee, kwa sababu lengo ni kuzikana, ndugu zangu katika imani, na sio talaka. Talaka inakuwa imebidi tu, lakini asli ni watu kuzikana. Sasa haya inakuwa ni mafunzo, inatakiwa binti wa Kiislamu anapopata mume inatakiwa apewe usia. Binti anawekwa sehemu, anapewa darsa kwamba mwanangu, umepata mume, umepata mchumba, maisha ya ndoa ni kadha ni kadha, anapewa darsa maalum. Mmoja miongoni mwa wema waliotangulia, mwanamke binti yake amepata mume. Baada ya kupata mume, ikabidi amweke binti yake chini, akampa nasaha mambo atakayofanya kwa mume wake siku ya kwanza kabla ya dukhul. Mke harusi tayari, wapo chumbani, mume ananyoosha mkono amshike mke wake. Mke anamwambia mume, mume wangu tafadhali subiri kidogo, mimi ni mke wako, usiwe na wasiwasi, mimi ni halali yako, lakini mume wangu, mimi ndio mara ya kwanza ninakaa na wewe faragha. Mimi sikujui undani wako na wewe hunijui undani wangu. Kwa hiyo mume wangu, nilikuwa ninaombi unambie ni mambo gani ambayo hupendi yafanyike humu ndani ili nisiyafanye. Unambie yote niandike hapa. Na ni watu gani ambao hupendi waingie nyumbani kwako ikiwa haupo. Mume akaanza kueleza, mimi sipendi kadha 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 kadha. Na mume akamwambia mke vile vile, mke wangu, na wewe niambie ni mambo gani ambayo hupendi ufanyiwe. Akamwambia. Sasa dada zetu ambao wanaolewa, wakina nane ambao wanawapa mafunzo, ndugu zangu katika imani. Wengine mafunzo yanakuwa ni ajabu ajabu. Unasema umepata mume, nenda kwa bibi yako fulani, nyanya wako ndio akufunze. Nyanya habari zao zimekwisha Uislamu. Hivi ni 2000 na 2014, kuna mambo mapya. Mambo ya sabinati huko sinati hamna tena. Kwa hiyo itakiwa binti afunzwe na mtu ambaye anafahamu zama zinavyokwenda. Kuna mambo ambayo yanafanyika chumbani Zamani ilikuwa yani wazee hawafahamu hata kidogo. Na laiti mzee wa makamu ukimwambia kwamba zama tulizo nazo chumbani kuna hali fulani zinafanyika, wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mambo ya haramu ndio mnafanya. Zama zile ilikuwa hamna. Sasa mabanati ambao wamepata waume ndio wafunzwe. Kuta baadhi ya watu, mtu anaolewa wiki ya kwanza, wiki ya pili mtu anapewa talaka. Nini? Sio mtaalamu chumbani, hajui chochote. Kwa baadhi ya mambo Islam watu wasioneani aibu. Mama, mfundishe mtoto wako wa kike. Hata vile vile baba, kijana wako akitaka kuoa, mweke chini, mpe darsa. Muulize, kijana wangu usinionee aibu, mimi ni baba yako. Shughuli inakwenda vizuri chumbani au hamna? Muulize. Ndio Sheikh Juma katika Masjidi Moscow juzi juzi ana makwa yake anaelezea kwamba alielezewa na daktari wake kwamba alijiwa na vijana wawili, mwanamume na mwanamke, wameoana. Kwa hiyo daktari akawauliza, karibuni, shida gani? Kwa hiyo kijana akamwambia daktari ya kwamba huyu hapa ni mke wangu, kwa hiyo zaidi ya mwaka sasa hajapata ujauzito. Kwa hiyo akauliza maswali yake pale, wakajibu. Ikabidi kila mmoja mmoja muulize. Binti akaenda nje, akabaki kijana akamuuliza pale peke yake, kijana akajibu, kijana akatoka, akaja binti akamuuliza. Dakta anashtuka ya kwamba binti bado bikra. Kijana anasema ya kwamba na zaidi ya mwaka hajapata mimba na binti bado bikra. Kwa hiyo akamuita kijana akamwambia, vipi utapata mimba hali ya kuwa binti mke wako bado bikra? Kijana anasema hapana, sio bikra, mimi ndo mume wake. Anasema hapana, bado bikra. Kwa Sheikh Juma akasema kwamba daktari akamwambia, wewe kijana, kuna sehemu mtaani kule hujafika wewe mtaani. Kwa hiyo takiwa ufike mtaani ili ndio upate mimba. Kwa wewe mtaani hujafika. Kwa hiyo dokta ikabidi sasa aanze amalia ya kuwafundisha. Kwa hiyo binti, dokta akasema kwamba Sheikh Juma kwamba binti hafahamu lolote. Anajua tu labda ukikaa tu ndani khalas. Almuradi ndugu zangu katika imani ni kwamba kuna mambo ambayo Waislamu wazazi wasioneani aibu. Binti yako mama, usimwonee aibu binti katika kumfundisha, ili iwe ni sababu ya ndoa kudumu. Na vile vile baba, usimwonee aibu kijana wako, muulize, kijana wangu vipi, mambo mazuri au nitakiwa tutafute dawa, tutafute mizizi nini? Nitakiwa muulize, ili mradi watu wawe katika mustari. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tambihi Waislamu, na hasa ilikuwa ni kuhusiana na hii habari ya talaka, kwamba jambo la talaka ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria, na mtu anapotoa talaka ni kwamba hajalaumiwa na sheria ikiwa mwanamke amefanya mambo ambayo yanakwenda kinyume. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya talaka pamoja na maswahaba na wema waliotangulia, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani kwamba talaqu marratan, kwamba talaka inaruhusiwa mtu kuitoa mara mbili, na hii mara mbili ni talaka ambayo ni rajiia. Wanasema unampa talaka, anakaa muda, unaruhusiwa kumrejesha. Ukimpa talaka ya pili unaruhusiwa kumrejesha. Ukimpa talaka ya tatu ni kwamba haumrejeshi tena mpaka aolewe na Mwanamume mwingine. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Wale ambao wamekwisha oa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe ndoa, na wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awafanyie sababu za kuoa, na Mwenyezi Mungu aondoe sababu zinazopelekea kutokea talaka kati ya wale ambao wamekwisha oana.
Kama kutakuwa na swali labda moja, sijui kuna mtu aliniuliza last week angetaka kutoa swali.
Huyu bwana. Salamu alaikum.
Njoo mbele.
Bismillah.
Sababu ya Sayyidina Hafsa kupewa talaka.
Naam.
Sababu ya Sayyidati Hafsa kupewa talaka.
Sababu ya Hafsa radhiallahu anha kupewa talaka ni kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullahu ameeleza kwamba kuna baadhi ya mambo yakitokea kati ya mume na mke, kuna baadhi ya mambo yakitokea kati ya mume na mke, kadhi hana ulazima wa kuyajua kiundani. Kuna baadhi ya mambo yakitokea kati ya mume na mke, kadhi hana ulazima wa kuyajua kwa kiundani, kwamba mtu fulani amempa talaka mke wake, kwa nini kampa talaka, ilikuwaje, apate tafsiri kwa urefu zaidi, sio lazima. Akasema mfano wa kisa cha Hafsa radhiallahu anha kwamba kwenye vitabu hawakueleza sababu rasmi iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kumpa talaka Bi Hafsa radhiallahu anha, lakini imethibiti amempa talaka na akarejewa kwa amri ya Jibrili alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam.
Dua.
Namaliza.
Toa dua.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe yalikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma.
Amin.